Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Endelea kufanya somo ya kukaribisha mwezi wa Ramadhan na niko na Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale wasio Waislamu na wanatamani kukufahamu zaidi,
Naitwa Sheikh Kishki, muhadhiri wa dini ya Kiislamu ndani na nje ya nchi hii.
ungetufahamisha kwa ukubwa zaidi tukio la leo lipo kwa ajili ya kulenga nini hasa?
Tukio la leo ni tukio zuri, tukio adhim, tukio ambalo linalenga maandalizi ya kiimani kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Panapo majaliwa kwenye tarehe 5, 6 mwezi unaokuja tunategemea kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni vyema Waislamu wakapata semina walau ndogo, walau ya siku moja, waweze kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yapi yanaharibu funga, yapi hayaharibu funga, yapi yamekatazwa, yapi yaliyoruhusiwa na mambo mbalimbali, ili saumu za Waislamu na watu wote ziweze kukubalika na ziweze kusihi. Kwa hivyo semina kama hizi ni mambo ambayo ni muhimu sana watu waweze kujua hasa kile ambacho kiko mbele yao.
Kama ustadh, lakini pia ni mtu ambaye unakutana na kila tunasema kila watu wa umri wote, vijana, wazee, watoto, kina mama. Una nini hasa cha kuambia vijana, kwa sababu pia tunaona hii ndo sehemu ambayo watu wanacharuka, wanafanya mambo yasiyopendeza Mungu sana.
Vijana kwanza watambue kwamba ujana ni neema. Ujana ni neema, na katika dini yetu tukufu ya Uislamu, kijana kama anaamua kusimama na kushikamana na Mungu wake na akamcha Mungu ipasavyo na akamwogopa, ana zawadi kubwa sana ameandaliwa siku ya mwisho. Mtume anasema watu aina saba watapewa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu. Katika watu aina saba anasema washabun nashaa fi ibadati rabbi, na kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake. Waswahili wanasema ujana ni maji ya moto. Kwa nini tunawekeza kwa vijana zaidi? Kwa sababu unapokuwa kijana una nguvu zako, una kila ya aina sababu ya kufanya vyote vinavyomuudhi, vinavyomkera na vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiamua kijana kujipamba na maadili mema, tabia njema, akawa mfano kwa jamii, akamcha Mwenyezi Mungu, bila shaka ameamua kuyaacha mengi katika matamanio yake ambayo yanamsukuma kufanya mengi. Kwa hiyo zawadi ya kijana ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata zawadi ya wazee. Na Qur'ani inawatambua vizuri kabisa vijana. Kwa hivyo vijana ni vema wakafahamu ya kuwa zamani tulikuwa tunaamini kijana hawezi kufa akiwa kijana mpaka azeeke, lakini siku hizi tunaona kazi ya Mungu, vijana wengi wanaondoka wakiwa vijana. Kwa kuwa kifo hakina taarifa, ni vema ni kila kijana akasimama katika mstari wa kumcha Mwenyezi Mungu. Si aibu kijana akishikamana na Mungu wake, si aibu kijana akishikamana na dini yake, si aibu kijana akiamua kuyaacha yote ambayo Mungu amekataza, na anaweza akaishi maisha bora zaidi ikiwa atamridhisha Mola wake aliyemuumba na akamleta ulimwenguni.
Siku za usoni tunatarajia kukutana na mwezi wa Ramadhani. Sasa ujumbe kwa walio Waislamu na wasio Waislamu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama ambavyo jina lake ilivyo, ni mwezi mtukufu. Ni vema mwezi huu ukaheshimiwa, ni vema tukajistahi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hata wale ambao funga haiwahusu, naona pia na wao katika Waislamu wako ambao funga haiwahusu. Kwa mfano akina mama ambao wanakuwa ndani ya ada zao, akina mama wale wanapokuwa katika siku zao hawatakiwi kufunga, ila baada ya mwezi kuisha anatakiwa kuja kulipa yale masiku. Kipindi ambacho yuko katika kutumikia ile ada yake, au mtu anapokuwa safarini, au mtu anapokuwa mgonjwa, ni vyema akajistiri, akajihifadhi wakati anakula na asile hadharani. Kama tunavyoona huu mwezi una baraka kubwa sana, baraka nyingi sana, na hata nchi inatulia, mji unatulia, hata ambao tulikuwa hatuwadhanii pia wanabadilika. Basi mimi wasia wangu kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mazuri hayo yaendelezwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Heshima, unyenyekevu huo Pia uendelee hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana kwa muda wako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.